Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anakupitia tumekutana pepa zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana, inaonekana rasmi ameingia penzini na msemaji wa Young Africans, yani klabu ya Yanga, namzungumzia ALI KAMWE. Jamani, hii ni taarifa ambayo imeweza kunishtua, ni taarifa ambayo imeweza kunitia wengi. Kwa nini ghafla sana hivi Hamisa Mobetto? Siku hizi naona madada wameamua kutafuta vijana. Wanashindana kutafuta vijana wadogo wadogo. ALI KAMWE bana ni kijana, ni mdogo by the way, ukiangalia bado ni mdogo, lakini Hamisa Mobetto kaamua kujiweka huyo kijana. Lakini kwa taarifa ambazo mimi nazifahamu kuhusiana na ALI KAMWE, ALI KAMWE huwa na mke. ALI KAMWE huwa na mke wake, labda kwa sababu ni dini inaruhusu, huenda ikawa ni mke wa pili, akawa ni mke mkuu mdogo sasa, kwa sababu mke mkubwa yupo. ALI KAMWE na mke. Kupitia ukurasa wa Instagram wa ALI KAMWE ameweza kumposti mwanadada Hamisa Mobetto, alafu akaweka emoji akaandika raha, alafu akaweka emoji ya huzuni fulani hivi. Lakini Wema Sepetu, sorry, Wema Sepetu amenikaa kichwani kweli kweli. Hamisa Mobetto akaja akachukua picha ile ambayo imepostiwa na ALI KAMWE kwenye page yake ya Instagram, akaja akaipost kwenye page yake pia. Lakini pia na yeye Hamisa Mobetto akaongeza picha nyingine kwa kumposti ALI KAMWE, alafu akaweka emoji ya kuweka emoji ya love za kutosha. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tayari penzi limetaradadi, penzi limekwiva. Lakini pia wimbo ambao ameweza kuweka ni wimbo wa Kituga, nasema kwanza nakula kiapo na minamini uko peke yako nomboni amini. Kwa hiyo manake anamwambia ALI KAMWE, nakula kiapo kwako, uko peke yako nomba uniamini. Kwa hiyo hicho kitu kimeshtua watu wengi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshtuka. Kama kweli Hamisa ameamua kuwa na kijana, basi Hamisa huwa anatudanganya. Wale wote ambao huwa anasema kwamba amenunuliwa renji, mara amepewa zawadi, amepewa mamilioni ya pesa. Sasa mbona inakuwa tena kwa ALI KAMWE? Mbona ni ghafla? ALI KAMWE hizi pesa amekuwa msemaji tu wa Yanga mwaka jana, mwishoni mwishoni, baada ya ilikuwa ni mwezi wa 8 hivi, wa 8 wa 7, baada ya Haji Manara kuwa amefungiwa usemaji wa klabu ya Yanga kwa muda wa miaka kadhaa. ALI KAMWE akawa amepewa nafasi hiyo. Sasa Hamisa ameamua kujiweka hapo. Huenda ni mchongo mingine, hatujui, kwa sababu tusije kaongea tukajimaliza, kumbe kwa ni mambo yao mengine mengine tu ambayo hayahusiani wala na mahusiano. Lakini kwa nyimbo ambayo ameiweka Hamisa Mobetto na picha ambayo ameziposti huyu ALI KAMWE, basi unaonyesha kabisa hawa watu tayari penzi limetaradadi. Lakini pia kuna msemaji mwingine anaitwa Privadinho, yeye pia ni mtu wa Yanga huyu. Akamkuja akajiposti picha yake akajiita yeye ni shemeji yake na Hamisa. Yeye ni shemeji wa Hamisa Mobetto. Kwa hichi kitu kinaendelea kuaminisha kwamba hawa watu tayari mambo yamekwiva, mapenzi yameanza kutengenezwa na huenda tayari chochote kitakuwa kimeshakuwa. Huyu akasema kwamba Hamisa ametoka kwenye Prado anaenda kumiliki toroli. Yaani Hamisa ametoka kwenye Prado anaenda kumiliki troli. Sasa hawa vijana wana pesa gani? Hawa vijana hawana chochote. Yaani ni kupoteza muda wake bure na kupoteza status yake bure. Kama kweli ameamua kuwa na hawa vijana ni kupoteza jina lake. Angetulia tu akatafuta mwanaume wa kueleweka, sio hawa vijana wadogo, ni kujidhalilisha. Wasema au kisa ALI KAMWE analipwa milioni na Yanga, au kwa sababu analipwa mamilioni na Yanga. Lakini pia sometime unajua, tukienda rekodi nyuma, mapenzi siku hizi sio pesa. Lakini japokuwa Hamisa yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba hawezi kudate mwanaume ambaye hana pesa. Lakini kwa haraka haraka ALI KAMWE hata kama yuko anapata pesa, sio pesa nyingi, labda tu atakuwa amempenda kimapenzi kama tu ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kufanya kwa Shakibu. Wadai Shakibu pia financial sio kwamba yuko vizuri kivile, sio kwamba ana pesa nyingi, hapana. Ana pesa za kawaida mno, lakini amependwa na Zari the Boss Lady. Zari amejiweka pale na anampenda kweli kweli. Kwa hiyo huenda pia Hamisa alikuwa akimwangalia ALI KAMWE akiwa anafanya interviews, akiwa na press conference, akiwa anafanya nini. Kwa hiyo huenda Hamisa huwa anachanganyikiwa kabisa akimwona huyu kijana. Ndio maana ameona kwamba hapana, acha tu niweke wazi. Ameweka wazi Lakini huyu kumbuka ni mke, huyu ALI KAMWE ana mke. Sasa sijui itakuwaje, acha tuone hii vita itaishia wapi. Huenda tukaona kuanzia kesho, kuanzia kesho kutwa mabaraa yakawa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii yanamhusu mwanadada HAMISA MOBETO kwamba katembea na mume wa mtu. Wasema wanaume tutafute hela, pisi zinashobokaga zenyewe tu. Hamisa kweli unakwenda kudeti na ALI KAMWE? Aisee, semaji la dunia. Umetoka kuwa kudeti na Rick Ross unaenda kudeti na msemaji wa YANGA. Hii si ni aibu kabisa. Wasema Rick Ross alipita atarudi tena next year. Acha apate na yeye kijana mdogo aweze kuenjoy penzi. Wasema tayari cheche zishalindima. Wasemaji wa YANGA kujinyakulia mizigo tu kama kawaida. Yani ila ni aibu sana. Yani amedrop. Hamisa sio wa kudeti na kijana kama ALI KAMWE. Hamisa ni wa kudeti na matajiri wakubwa kina Mo Dewji. Sasa wewe huyu ALI KAMWE atakupa nini? Bora ungedeti hata na JSM ila sio huyu ALI KAMWE. Wasema kila mwanamke anauza tofauti yake tu namna ya kuuza uchi. Wasema tayari cheche zimeshawaka. Yaani penzi limetaradadi. Hamisa kashapenda jamani, mwacheni, mapenzi ni upofu. Wasema sasa hauna hela utapendwaje jamani? Hauna hela utapendwaje wewe? Wasema kwamba kijana yuko vizuri kimuonekano. Of course hata mimi huwa nakapenda sana aka kijana, ila basi tu kwa sababu sina namna ya kukapata, acha tu Hamisa achukue. Huyu ni shabiki anakwambia ye mwenyewe pia anampenda tu, anampenda sana, lakini sasa ndo hivyo tu, hana namna ya kumpata huyu ALI KAMWE, ila anampenda sana ALI KAMWE tena mno. Hatari kweli kweli. Kwa hiyo kumbe akipata nafasi anapita naye, akipata nafasi anamchukua, ila kwa sababu hana nafasi hiyo, acha apambane tu na maisha yake, acha apambane na hali yake. Wasema Hamisa hapa amefeli kwa kweli. Utendaje kuchukua kijana kama huyu? Hawanaga hata pesa hawa, ni kujipodoa poda tu. Lakini pesa atakusaidia nini? Kijana kama ALI KAMWE anakusaidia nini kwa mfano? Hamisa hapo umepuyanga. Mimi ni shabiki yako, lakini hapo kwa ALI KAMWE umepotea. Anyway, tusiwe waongeaji sana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako chini tukutane nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2 Guys Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo unaandika subscribe, baada tukia makingo unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. See you once you see me kwa update zaidi. Ciao.